Hivi ninavyoongea, nilikuwa siwezi hata kuongea sauti itoke, kifua kinauma, mbavu zinanibana, lakini sasa hivi Mungu amefanya njia pasipo njia, amenikutanisha na hii madhabahu.
Mm. Mm. Yeah. Yeah.
Ninamshukuru sana Mungu sana sana.
Mm.
Kwa hiyo hata wale wasioamini, mimi naamini. Nimesali makanisa mengi sana, lakini kila nililopita sikupata uponyaji. Na siku nilikuwa nimepata nafuu kidogo tu, ilikuwa ni mwezi wa pili, nikatoa ushuhuda nikasema naendelea vizuri. Ndio nilivyorudi kukaa, nilipigwa na kitu hapa mgongoni kichomi mpaka nikakaa chini, lakini sikuwaambia, na mpaka leo sijawahi kurudi.
Mm.
Kumbe Mungu alikuwa anatafuta njia ya mimi nitaponea wapi.
Amen.
Kwa hiyo nashukuru sana, na kibali kilikuwa hamna kabisa. Kumbe ukiwa na magonjwa na mikosi inaonekana kwenye maisha yako.
Amen.
Lakini mimi baada ya kukutana na hii madhabahu ninapoongea, nilikuwa sipendezi kama ninavyopendeza, hata nikisuka sionekani. Lakini baada ya kukutana na hii madhabahu, niseme hata mwezi nilikuwa sijawahi kutamkiwa na mtu nataka nikuoe, lakini hivi saa hizi ninavyoongea,
Amen, amen, amen. Amen.
kabla ya Pasaka ile nilipoanza kupata ule uponyaji, kuna mtu tunafanya naye kazi, ni dokta wa Mloganzila, aliniambia, bibi, wewe una mume?
Mm.
Nikamwambia sina. Akaniambia na mimi sina mke, basi tuoane. Nikamwambia ngoja kwanza nikuweke kwenye maombi na wewe endelee kuniweka, lakini mambo yatakuwa mazuri kabla mwaka hujaisha.
Yeah. Amen.
Hallelujah.
Lakini mimi na miaka 47 naye amenizidi kidogo. Nilikuwa najiona mimi ni mzee, siwezi tena hata kufanya chochote, lakini Yesu ametenda mambo makubwa sana kwangu.
Amen.
Amen, amen, amen.
Hata kwenye kazi zangu sasa hivi zinaenda vizuri. Hivi kesho tunaenda kufanya kazi Bagamoyo, na tukitoka huko tunaenda bichi baada ya kazi,
Amen.
lakini tutarudi jioni. Hiyo ni mipango ya Mungu. Zilikuwa zinapangwa hizo safari, mimi nilikuwa sishirikishwi, lakini sasa hivi nashirikishwa.
Mm. Mm.
Amen, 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 amen. Hallelujah.
Na ushuhuda wangu wa mwisho, mimi kwenye kipato changu nilikuwa nalipa kuanzia milioni 6, ikaja ikashuka ikawa milioni 4, ikaja ikashuka ikawa milioni 2, ikaja ikashuka mpaka ikafika 900,000.
Mm.
Mpaka nakutana na mtumishi wa Mungu hapa, ilikuwa imeshuka sana, nilikuwa nawaza sana.
Mm.
Lakini mwezi huu ninavyoongea imeongezeka.
Mm. Amen.
Kwa hiyo nashukuru Mungu sana sana sana.
Amen. Amen.
Takuwa pamoja. Mungu awabariki.
Amen.
Asanteni sana.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunamhimidi Mungu kwa sababu ya matendo makuu aliyofanya. Sasa kama bibi anaenda bichi, wewe haujawahi kwenda hata Kariakoo.
Mm.
Hauni kama ni muujiza?
Yeah.
Na anakwambia kweli, kesho naenda bichi.
Yeah.
Hapo nyinyi wala msikilizaji vizuri, eh?
Tunasikiliza.
Ndio maana mumuonaje Mungu. Anasema mimi sijawahi kuambiwa hata na mtu mmoja kwamba nakupenda.
Mm.
Sasa baada ya maombezi haya amekutana na mtu amemwambia nakupenda, tuoane.
Mm.
Amen, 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 amen.
Mm.
Aone kwamba tunazo sababu ya kumwambia Mungu awaongezee nguvu wa watumishi wake.
Amen.
Na waliofanya huduma zote wabarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na hata hivyo tukimaliza ibada bado tuna maombezi tena kwa ajili yake.
Amen.
Haleluya wapendwa.
Amen.
Yeye huyu awe ushuhuda kwa ajili ya kanisa letu.
Amen.
Amen, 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 amen.
Ameniambia atakuwa mwinjilisti mzuri sana
Amen.
wa kuwaleta watu kwa Yesu.
Amen.
Katika familia yao yeye peke yake ndio ameokoka.
Amen.
Alikuwa ni mtoto wa machifu, wa mashehe, sijui unasema wa masharifu.
Mm. Amen.
Ameokoka peke Na kabila lake ni Mrangi.
Yake.
Fikiria Warangi walivyo.
Mm.
Warangi walivyo hapa, ameokoka peke, si ndio maana amekosa hata mchumba.
Yake. Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Hivi moyo wake ana furaha kiasi gani?
Amen. Mkubwa
Eh? Mimi nataka Mungu atende muujiza kamili, ile anasema total recovery, yani amponye kabisa.
kabisa.
Sijui tuko pamoja?
Amen.
Na Mungu alinde huu muujiza katika jina la Yesu.
Amen.
Tunautunza huu muujiza, alinde huu muujiza na amalize uponyaji wake wote.
Wote.
Hakuna tena kurudi kwenye mwili wake.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Aondokapo mahali hapa awe ishara na awe baraka kwa wengine.
Biashara. Baraka.
Na Mungu amkamate kabisa huyo mchumba wake.
Amen.
Asione mwingine, amuone yeye tu.
Amen.
Jana mimi nilimwambia ana maneno sana, akaniambia.